Usimamizi wa kaunti ya Kiambu umesema kuwa hakuna yeyote aliyeaga dunia kutokana na jumba lililoporomoka katika eneo la Ruiru. Kamishna wa kaunti ya Kiambu Joshua Nkanatha amesema familia zote zilizokuwa ndani mwa jumba hilo ziliondoka jana mchana.
Juzi Ruaka, it was also unfortunate kwa sababu tulipoteza watu, lakini kwa majaliwa tumeweza kushika usiku kuamkia leo, tulipata mwenye nyumba akiwa anatoroka kwenda ng'ambo, tulimpatia airport. Akienda ng'ambo, tuko na yeye katika cell ya polisi. Sasa hii nayo jana, ile ripoti tulipata kama multi agency, tuliweza kuwa hapa viongozi wote tukiongozwa na governor na security committee hii, na tukaweza kuappeal na kutoa watu wale wote walikuwa katika ile jengo, na tunashukuru kwa sababu so far tunajua hakuna mtu ako ndani, mali tu ndio imeharibiwa ndani kwa sababu kuna watu hawakuweza kutoka na vitu zao, lakini hakuna maisha tulipoteza. Tunafanya nini saizi? Saizi mnatuona hapa sasa, hii ni clean up tunataka kuanza, kwa sababu hakuna mambo ya kuokoa, ile tunasema rescue, search and rescue. Hakuna, tunajua hakuna watu wako ndani, so tunataka kuanza kusafisha hapa. Tunangojea process moja ama mbili hivi tufanye tumalize.
Na mtazamaji, kwa mantiki hiyo sasa tuungane na mwanahabari wetu Ngina Kirori ambaye amekita kambi eneo hilo la Ruiru na tufahamishe kwa kina zaidi kipi kimefanyika mapema leo. Ngina, uwanjani wako sasa.
Asante sana. Tunajua takriban familia 150 waliweza kuhamishwa jana kutokana na nyufa kubwa ambayo ilikuwa imetokea na kuleta wasiwasi kubwa, na tunajua tukio hilo iliweza kusaidia wakazi wengi ambayo walikuwa wanaishi kwa jumba hili ambayo iko nyuma yangu. Na labda kama ingekuwa leo tungekuwa tukiongelelea maafa kutokea, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tukio kama hilo haikuweza kufanyika. Na hapa nimeungana na MCA wa eneo hili na nataka tu atueleze zaidi ripoti ambayo aliweza kupata jana. Asante sana kwa kuungana nasi hapa NTV. Hebu tueleze ulipata ripoti gani jana na nini ilifanyika?
Tuseme juzi tulipata ripoti ya kwamba kuna nyumba iko kwa hatari ya kuanguka, sababu simiti ilikuwa inaanguka anguka. Na kwa hivyo jana gavana wetu Mheshimiwa Kimani Wamatangi aliweza kufika eneo hili na tukaweza kuhamisha wale watu walikuwa hapa ndani pamoja na vitu zao, sababu tulikuwa tunaona anytime hii nyumba inaweza anguka. Jana it was on a Sunday, wengi wao walikuwa wameondoka, lakini wale walikuwa ndani pamoja na watoto na house girls tuliweza kuwaondoa, na kwa hivyo by yesterday evening hakukuwa mtu kwa hii nyumba. Leo kukiamkia saa 10 asubuhi ndio hili nyumba limeanguka. Hapa tungekuwa tunakadiria watu kama 100 ambao wangekuwa wamekufa kwa wakati huu.
Na ni nani aliweza kutoa ripoti ya kwamba nyufa zilikuwa zimeonekana?
Wale watu walikuwa wakaaji, wapangaji wa hili nyumba, waliweza kusema kuna simiti inaanguka. Na kwa hivyo wakati injinia wetu wa sub county waliweza kufika pale, waliweza kuidentify hiyo nyumba kama eneo la hatari. Na kwa hivyo wakati ilifikia gavana Wamatangi, aliweza kufika hapa na akajionea yeye mwenyewe na akatoa oda ya kwamba hiyo nyumba kila mtu ahame.
Serikali kuna mpango gani kuhakikisha tukio kama hii haitawahi fanyika tena?
Sisi kama bunge la Kiambu, tukiongozwa na gavana wetu Kimani Wamatangi, tumesema lazima sasa tufanye serious audit ya zile nyumba zote ambazo tuko nazo hapa Kiambu County. Kama mnavyojua, tumepoteza watu kama last week ile imebomoka Ruaka, kuna ingine hapa Kasarani mmesikia, na kwa hivyo inaonekana vile nyumba hizi zimejengwa ziko na mjengo ambao ni duni, na kwa hivyo tuko na hiyo mpango, that program to audit our construction sites, zile zinaendelea na zile nyumba tayari ziko na hata zile ziko na watu ndani, tuone vile zimejengwa, na kama tutaona iko na hitilafu kidogo, lazima hizo nyumba zitabomolewa.
Naam, asante sana mheshimiwa. Okay. Vile vile umesikia hii sio nyumba ya kwanza kuporomoka hapa kaunti ya Kiambu. Kumbuka wiki iliyopita kuna jumba lingine liliweza kuporomoka hapo eneo ya Ruaka na watu wawili waliaga dunia. Kumbuka pia eneo ya Kasarani kuna jumba lingine liliweza kuporomoka. Na tunajua tayari gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ametoa onyo kwa wale wamejenga nyumba kwa kinyume cha sheria na amepanga mkutano na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kupata suluhisho ya changamoto hii. Hayo ndio tunajua kwa sasa, lakini tutaendelea kufuata taarifa hii na kuweza kueleza watazamaji wetu zaidi kwa habari zetu za saa 1 na saa 3 usiku. Lakini kwa sasa nairudisha kwako studio.